Shirika linaenda vizuri, naingiza faida vizuri chini ya uongozi mahiri kabisa wa mkurugenzi mtendaji hapa. Naonyesha ame steady the ship na growth inaonekana. Lakini katika growth tusisahau malengo mazima ya Shirika la Nyumba la Taifa. Uanzishwaji wake wa 1962 ilikuwa kwa malengo ya kuwa house wa Tanzania, kuhakikisha wana makazi bora, na Watanzania walio wengi ni wa kipato cha chini. Kwa ni muhimu kadri tunapokuwa tusiwasahau, tusiwaache nyuma. Tuhakikishe kwamba tunakuja na mipango mizuri ya kuhakikisha Mtanzania yule anayejenga nyumba yake taratibu kwa fedha ambayo anaipata aidha kwenye kazi, savings zake kutokana na kazi, au ni mjasiriamali anajenga kutokana na saving anazozipata kwenye kazi zake za kila siku, basi sisi tumrahisishie ile ndoto yake ya kuwa mmiliki wa nyumba. Kwa maana tutengeneze nyumba ambazo zitakuwa ni affordable kwa wote. Tuhakikishe nyumba zenyewe pia ziwe zenye viwango bora na ziko kwenye maeneo ambayo ni rahisi kwa mtu kufikika. Lingine ambalo DG umeligusia ni hili la kuhakikisha miradi yetu inakuwa na value for money. Changamoto tunawaacha wengi kwenye ununuzi wa nyumba hizi kwa sababu miradi hii unakuta by the time inakamilika, unit moja mtu anapiga hesabu nikanunue nyumba ya milioni kadhaa ambayo ni shared facilities. Naweza nikachukua hii nyumba nikaenda Mapinga au kwingineko nikajenga nyumba yangu na ikakamilika. Sasa overpricing inatokana na nini? Vizuri umeweka vizuri sana kwamba ilikuwa ni ile kutokuwa na efficiency katika miradi. Sasa mimi ningewaomba sana muongeze efficiency katika miradi. Efficiency hiyo kivipi? Kuhakikisha kwamba hatua kama mlizozichukua za kuweka biometric, kuhakikisha kwamba yule anayesema amekuja kibarua kweli alifika, kuhakikisha kwamba hakuna wizi wa material kwenye site, lakini kuhakikisha hata tunapoenda kununua land sehemu, are we getting it at actual market price, ama kuna mtu anakuwa ametangulia amespeculate kwamba hapa watakuja taasisi, yeye akafanya land speculation akaenda, by the time unaichukua unaiacquire, unajikuta wewe umeuziwa way above the real market price ya eneo husika. Sasa wewe pia lazima uipass on kwenye unit zile, kwenye bei zile. Kwa hili ningeomba sana tuhakikishe kwamba miradi yetu inakuwa ina value for money.